Lakini Mungu aliniambia unipe 600,000.
Eh? Nikupe 600,000. Mungu amekwambia saa ngapi?
Ameniambia sasa hivi.
Sasa hivi.
Sasa hivi.
Wanasema kwamba Nabii Nyakia amepatikana, ameombwa 600,000.
Nilimpatia kile alichosema Mungu amemsemesha. Ilibidi mimi nilikuwa nataka kumpa 500,000.
Ndiyo.
Yeye kaninong'oneza kwamba Mungu amesema nimpe 600,000. Hakuna jambo jema kama kutoa, na ukitaka upokee sana, jenga tabia ya kutoa.
Sijui utaratibu wa kanisa lako upoje?
Mama huyo alikuwepo katika ibada ya Jumapili iliyopita ambayo Mungu alikuwa amenipa neema ya kutoa baraka za shilingi milioni 10 jumla kwa watu mbalimbali ambao wana uhitaji wa aina mbalimbali. Kwa hiyo na yeye alikuwa ni miongoni mwa wale ambao walikuwa na uhitaji na Mungu aliweza kumbariki kutokana na kile kilichokuwepo kwa ajili yake.
Okay, samahani, pengine mtu anayekusikiliza kwa sasa anaweza asikuelewe. Umezungumzia utaratibu wa kugawa milioni 10 kwa waumini wako. Nini hasa kimekupelekea kufanya hivyo na utaratibu huu umeanza lini?
Utaratibu huu umeanza toka mwaka 2019, ila sema tu kwamba ulikuwa hauendi kwenye mitandao ya kijamii wala ulikuwa hauendi kwenye vyombo vya habari, lakini watu, dada Maimartha, tunatofautiana. Watu wana maisha magumu sana, watu wanateseka sana.
Lakini Mungu aliniambia unipe 600,000.
Eh? Nikupe 600,000. Mungu amekwambia saa ngapi?
Ameniambia sasa hivi.
Sasa hivi.
Sasa hivi.
Mtazamaji wa Mai TV, nimempata Nabii Nyakia. Habari ya kwako kiongozi?
Nzuri.
Aise, tumeona video inapita kwenye mitandao ya kijamii ukionekana unampa baraka muumini wako, lakini naye pia anakuomba 600,000. Sijui utaratibu wa kanisa lako upoje?
Nilimpatia kile alichosema Mungu amemsemesha. Kwa hiyo ilibidi mimi nilikuwa nataka kumpa 500,000.
Ndiyo.
Yeye kaninong'oneza kwamba Mungu amesema nimpe 600,000.
Kuna wale wengine ambao wanasema kwamba Nabii Nyakia amepatikana, ameombwa 600,000. Unawaambiaje?
Hakuna jambo jema kama kutoa, na ukitaka upokee sana, jenga tabia ya kutoa. Kama ameomba na kipo cha kumpa, ni heri utoe kuliko kupokea, maana ipo siku utaviacha duniani, lakini ulivyovitoa utavikuta mbinguni.
Labda
Mama huyo alikuwepo katika ibada ya Jumapili iliyopita ambayo Mungu alikuwa amenipa neema ya kutoa baraka za shilingi milioni 10 jumla kwa watu mbalimbali ambao wana uhitaji wa aina mbalimbali. Kwa hiyo na yeye alikuwa ni miongoni mwa wale ambao walikuwa na uhitaji na Mungu aliweza kumbariki kutokana na kile kilichokuwepo kwa ajili yake.
Okay, samahani, pengine mtu anayekusikiliza kwa sasa anaweza asikuelewe. Umezungumzia utaratibu wa kugawa milioni 10 kwa waumini wako. Nini hasa kimekupelekea kufanya hivyo na utaratibu huu umeanza lini?
Utaratibu huu umeanza toka mwaka 2019, ila sema tu kwamba ulikuwa hauendi kwenye mitandao ya kijamii wala ulikuwa hauendi kwenye vyombo vya habari, lakini watu, dada Maimartha, tunatofautiana. Watu wana maisha magumu sana, watu wanateseka sana, wamama wanapitia katika mazingira ambayo ni magumu mno mno mno. Mwingine ukiandaa kusimulia, hata ile ya kula uliyokuwa nayo unatamani tu wewe usile umpatie. Watu wanateseka, wamama wana watoto mgongoni na waume zao hawajulikani mahali walipo.
Lakini sio kwamba waume hao nao wanapenda. Unakuta mwanaume hali yake ya uchumi imekuwa pengine ni ngumu mno, au wakati mwingine mwanamke ndani ya ndoa amekuwa ni mkorofi sana mpaka mama baba anaamua kukimbia. Lakini pia watu, kila mmoja anapitia katika mazingira yake. Kwa hiyo kwa hiki kidogo ambacho Mungu ananipatia, naamua na mimi kurudisha katika jamii, kwa sababu siku nikilala usingizi wangu wa mwisho wa milele, kitu pekee ambacho nitakuwa nimekifanya duniani ni sadaka ambayo nitakuwa nimeitoa kwa watu. Ndiyo Mungu atakayonikumbuka. Kwa hiyo katika vitabu vyetu vya dini,
Naam, naam,
katika kitabu cha dini ya Kiislamu Qur'ani, na katika kitabu cha dini ya Kristo ya Biblia, sadaka haijawahi kumwacha mtu salama.
naam.
Unapoitoa sadaka, basi umejijengea mazingira yako ya kuona uso wa Mungu na hata kusamehewa dhambi zako na kujiandalia makazi mema.
Na kwa namna hiyo unawakaribisha kina mama wengine waje kupata misaada kanisani kwako na kusali.
Ndiyo, Jumapili hii ninatoa sadaka ya milioni 15 kwa mama, wa baba, vijana, watoto.
We
Kwa wale watakaofika wataona nini Mungu atakwenda kufanya. Kazi yangu ni kuwaombea na kurejesha sehemu ya kile Mungu. Sasa sio mimi peke yangu nayesema na Mungu. Kila mwanadamu kuna jinsi Mungu anavyomsemesha. Ilibidi na mimi nitii, kwa kuwa ametaja jina la Mungu, ilibidi nimpatie pale pale 600,000.
pengine Aposto Nyakia, wengi wanajiuliza ili wimbi la maaposto wengi kujitokeza siku hizi limekithiri. Wengine wanasemwa ni waongo, wengine wanasemwa wako kwa ajili ya sadaka. Wewe upo kwa ajili ya nini?
Asante dada Maimasa. Kwanza mimi si aposto, mimi ni nabii Nyakia.
Naam.
Namba mbili, duniani huwezi kuwaridhisha watu. Wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam watu hawakumwamini mpaka wengine wakataka kumpiga. Ikabidi Mungu ampe hekima ya kukimbia kutoka Maka kwenda Madina. Hata Yesu mwenyewe watu hawakumwamini kwamba ndiye yeye na kwamba yale aliyokuwa akiyafanya alikuwa anatumia nguvu ya kawaida. Hakuna majira, hakuna nyakati, hakuna kipindi ambacho watainuka watumishi wa Mungu, watu waliopo hai wakaamini kwamba hawa ndio watumishi wa Mungu wa kweli. Na kwa kuwa miongoni mwa watumishi hao wanakuwepo wanaofanya vema na wasiofanya vema, basi tambua kwamba kosa la mtu mmoja huwa linakwenda kwa watu wote, na hii inafanya jamii iweze kuona kwamba watumishi wote wanafanya mambo sio mema. Lakini katika wabaya wema wapo, na katika wema wabaya wapo, na bado dunia itazidi kusonga mbele. Na waliopo wawe ni mashehe, wawe ni wachungaji, wawe ni manabii, wapo walio wema, wapo walio wabaya.
Nabii
Tuendelee kuwatumia wale walio wema na tuendelee kuwasaidia wale walio wabaya waache ubaya wao.
Nabii, kwenye mahojiano haya naona unakiri kwa maneno ya Kiislamu na unakiri kwa maneno ya Kikristo. Pengine hii imekaje?
Mimi nimezaliwa katika jamii ambayo ina Wakristo na ina Waislamu. Nyumba moja tunaishi Wakristo, tunaishi Waislamu. Familia moja tumewaganyika Wakristo. Ukoo mmoja tuko Wakristo na Waislamu. Taifa moja tuko Wakristo na Waislamu. Darasa moja tunasoma Wakristo na Waislamu. Bomba moja la maji anamaliza kuchota Mkristo, anaingia Muislamu anachota. Na kuna jamii ameoana Muislamu na Mkristo, na kila mmoja basi yuko kwenye imani yake. Ni ngumu kumkwepa Muislamu, ni ngumu kumkwepa Mkristo.
Ndiyo,
Sisi ni wa Mungu mmoja na sisi ni taifa moja.
ni taifa moja. Kuna wale wengine ambao wanasema kwamba asante sana, labda lolote unaloweza kuambia Watanzania kuhusiana na kanisa lako.
Nawakaribisha katika siku za unabii ambazo ni Jumanne mpaka siku ya Jumamosi, nakuwa naonana na mtu mmoja mmoja, na siku ya Jumapili nakuwa na ibada kuu ambayo inaanza saa 3 asubuhi na ibada ya pili inaanza saa 7 mchana mpaka hapo majira ya usiku.
Asante. Hizi siku za unabii wanalipia shilingi ngapi? Maana kumekuwa na wimbi la wachungaji wanaolipisha. Kwako wanalipia shilingi ngapi?
Wananiona bure tu, ni nauli yake ya kuweza kufika.
Awe awe, asante sana, tunakutakia kila la heri Nabii Nyakia.
Asante.
Mtazamaji wa Mai TV, huyu nabii ambaye video yake imetrend akiombwa 600,000 na kumbe huo ni utaratibu wake bwana kanisani kwake. Kwa hiyo jamani, wale ambao tunamwamini Mungu tusichoke kwenda kusali kwenye makanisa husika. Nabii Nyakia amekuwa moja kati ya manabii ambao haswa kwa ukanda wa Mwenge, Makumbusho, Mbezi, Kinondoni, Sinza amekuwa ameshika atamu kisawasawa. Lakini kwetu sisi kama Mai TV, hii ndio kazi yetu, tukikisikia tunakuletea kwa ukweli mtupu. Usisahau channel yetu ya YouTube Mai TV, ukalike, share,